Mke wangu. Mke wangu.
Naam.
Hebu nenda sokoni ukaangalie mboga.
Na nikikosa mboga ninunue viazi?
Ah, chochote tu mke wangu, bora kiwe kitafanyika mboga tu.
Niambie za siku.
Nzuri Swaiba, mambo?
Poa, umepotea.
Ah, mbona mimi niko tu.
Ah, umepotea toka tumaliza shule mpaka nakuona leo jamani.
Ah, niko tu sana.
Ah, kama upo.
Lakini vipi? Wajishughulisha na nini?
Ah, mimi niliolewa, mimi sasa na mume wangu.
Eh?
Ndio.
Uliolewa?
Niliolewa kitambo. Sasa mbona wanicheka?
Hata nasikia raha. Ehe, aliyekuoa ni nani shemeji yangu?
Shemeji yako tu Matandura kama wamjua.
Matandura. Oh! AKA Divoice.
Huyo huyo. Ah, Divoice.
Sawa. Haya. Sasa.
Ah?
Yupo lakini?
Yupo nime.
Ah, mimi nilimtongoza akankataa. Alafu sahii ameolewa na bado anachepuka. Ngoja, nimepata wazo. Wa bwana vipi?
Ah, safi kaka, niambie.
Fresh. Naomi unamhitaji?
Naomi nani?
Naomi, kwani Naomi nani?
Sasa wewe unkuja tu niuliza Naomi amuhitaje?
Ndio mimi nakuuliza kwa sababu kuna kitu nataka kukwambia.
Ni mke wangu.
Kama ni mke wako, nilipokuwa nakatiza hivi naenda zangu dukani, nimekuta amesimama na jamaa kimahaba yani rafiki yangu.
Wapi?
Si hapo njiani hapo.
Unaweza nipeleke nikamuone sasa hivi?
Ndio naweza kupeleka. Lakini sema nini? Ningetia maokoto.
Kwa hilo toa shaka. Nitakulinda.
Au sio?
Twende.